Eyo, eyo, Masi TV, we are the best bana. Leo tupo sokoni hapa, tupo na Mr. Jamaa fulani hivi amazing ambaye amecheza movie nyingi sana. Tunaenda kufahamu ni vitu gani ambavyo hapendi. Bana, mambo vipi?
Po unyama nyama sana.
Kama kawa unyama sana. Tuambie we ni nani na unatoka wapi?
Waziri Boy.
Waziri Boy,
Yanatokea Bukuba hiyo.
sehemu gani?
Kijiji cha Kibuye.
Ni vitu gani ambavyo hupendi katika maisha yako?
Cha kwanza
Cha kwanza,
uigizaji.
uigizaji.
Ndio.
Hupendi kuigiza.
Sipendi.
Kwa nini hupendi kuigiza?
Kuna changamoto zinasababisha niwache uigizaji za maisha, si unajua tena.
Kwa hiyo mpaka sasa kuigiza tena, ikitokea kuna kampuni imehitaji kuigiza na wewe, ni changamoto gani ambazo wewe huwa huzipendi kwenye kuigiza?
Ndio. Cha kwanza mke wangu ashanibana, si unajua tena. Ashanika kaba.
Amesha kukaba. Kwa hiyo mpaka sasa mambo ya kuigiza ushaachana nayo.
Ndio.
Mpaka sasa unataka kuwa nani sasa baada ya kuacha kuigiza?
Nataka niwe baba wa familia, sawa.
Baba wa familia.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake baada ya kuoa tu basi vipaji umeachana navyo.
Ndio.
Sasa maswali yalikuwa ni mengi sana kitaa. Kwa nini watu wengi wakioa wanaacha kufanya zile mishe ambazo walikuwa wanafanya?
Sawa.
Huwa ni sababu ipi inapelekea nyinyi kuacha kutengeneza vitu ambavyo mlikuwa mkivifanya kwa muda mrefu?
Cha kwanza unaweza kuigiza sawa, sijakataa. Unaweza kuigiza ila mafanikio ya kupata hata makoto tu matimani ili mke wangu aleje, mimi nileje. Ndio maana nashindwa, siwezi kuvumilia, nitavumiliaje wakati sipati maokoto?
Kwa hiyo maana yake mnafanya kazi ambazo haziwalipi fresh, lakini zingekuwa zinawalipa fresh mambo mengine yangeendelea, si ndio hivyo?
Ndio. Ningefanya, kwani bei gani? Ningefanya.
Basi sio mbaya, umetisha sana. Salimia hata watu watano basi.
Kuna mtu namsalimia Faridu, rafiki yangu. Kuna mwingine anaitwa nimesahau kidogo, ila ngoja.
Salimia watu watano.
Sawa.
Umeshasema Faridu, mwingine?
Kuna mwingine, kuna nani, ngoja. Kuna mdogo wake na Faridu, nimemsahau.
Oh, mambo ni mengi.
Tanzania.